Mungu, matendo yako ya ajabu, ishara zako zinatisha. Tanzania ijue, Shilo ijue, Afrika ijue, sijawahi ona.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel, madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya neema yake kubwa na rehema zake ambazo ametupatia kibali tena siku ya leo. Tumekutana hapa kwa ajili ya kujifunza na kupata hekima za Mungu. Nataka tuombe kabla hatujaendelea na kipindi hiki, na baada ya hapo kwa neema ya Mungu tutaendelea. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, wewe ni Mungu zaidi, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme, hakuna mfalme mwingine kama wewe. Wewe ni ngome imara, jiwe la pembeni, msaada wetu, mwamba wetu, nguvu zetu. Hakuna wala atakuwepo aliye kama wewe. Majira na nyakati hizi ya Bwana ambazo tunakwenda kujifunza neno lako, tunakualika mahali hapa na mkono wako na nguvu yako ukatuhudumie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Penzi msikilizaji, mahali popote pale unaponisikia, mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kwa neema ya Bwana siku ya leo Mungu ametupatia kibali, ametupatia neema ya kukutana tena hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu na kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu. Na tumekuwa na mfululizo wa muda mrefu sana wa somo linaloitwa Utakatifu, Nguzo ya Maisha ya Mkristo. Tumekuwa na mfululizo wa muda mrefu wa somo linaloitwa Utakatifu, Nguzo ya Maisha ya Mkristo. Na kwa neema ya Mungu na rehema zake, siku ya Ijumaa tulitamatisha kipindi hicho. Na tulitamatisha somo hilo, na tukasema mambo mengi ambayo bado Mungu ametufunulia ambayo hatujayafundisha hapa katika redio. Yanapatikana katika kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Utakatifu, Nguzo ya Maisha ya Mkristo. Lakini leo kwa neema ya Mungu nimetangaza pia hata madhabahuni siku ya leo ya kwamba tutakuwa na siku 60, tutakuwa na siku 60 za maombi ya kufungua anga, siku 60 za maombi ya kufungua anga na kuangusha falme za giza. Siku 60 za maombi ya kufungua anga na kuangusha falme za giza. Kufungua maanga ya watu na kuangusha falme za giza zinazowatesa. Na Mungu ametupatia neema leo, tumekuwa na ibada nzuri sana na tumemwona Bwana akifungua watu, akitendea watu. Na hakika yake wewe ulio katika ibada ya leo, nataka nikwambie Bwana anasema na nasikia Mungu ananiambia mahali hapa ya kwamba imetosha sasa wakati wa kuendelea katika mlima huo. Mlima huo umekaa muda mrefu, inatosha. Bwana anakupeleka ng'ambo ya mlima, nawe utaziona baraka na utaziona fadhili za Mungu na neema na mkono wa Mungu utakufunika kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwa namna ya ajabu sana Mungu atakutendea ajabu, ishara na miujiza mingi. Ndugu yangu, Mungu wa mbinguni akubariki kwa sababu hiyo. Na nataka pia nikwambie, kwa sababu nasikia wakati kabla sijaingia hapa nikasikia maelekezo ya Roho Mtakatifu ya kwamba natakiwa niseme na mtu mmoja ambaye amefikia hatua anahisi kama amemkatia Mungu tamaa. Kuna mtu ananisikiliza hapa anasema nimeomba vya kutosha, nimetembea makanisa mengi, nimeenda kwa watumishi wengi, nimeshauriwa vya kutosha, nimeambiwa maneno mengi, nimefanya njia za kutosha, lakini hapa nilipofika nimekata tamaa. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu hataki watu wanaomkatia tamaa. Nataka nikwambie kwa wakati wake atafanya na atakujaza. Na majira na nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati na majira ambayo Mungu hakika yake anakwenda kukupatia haja ya moyo wako sawa sawa na unavyotamani. Neema kubwa ya Mungu inafunuliwa kwako na rehema zake zinakwenda kuonekana kwako, nawe utaishi katika jina la Yesu. Nasema utaishi katika jina la Yesu, utaishi katika jina la Yesu, utaishi katika jina la Yesu. Na kila kitu ambacho nafikiri kinatesa maisha yako, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anakwenda kukiondoa. Malango ya masaa, wacha nifundishe kwa habari za maanga. Wacha nifundishe kwa habari za maanga. Na Bwana amenipatia neema ya kutaka kufundisha somo hili, na hakika yake najua Bwana atakusaidia na anga lako litakuwa wazi na litafunguka.
Nini maana ya maanga? Nitafundisha maana ya maanga. Nitafundisha maana ya maanga kwa ufupi. Siku ya Ijumaa tena saa 2 usiku nitafundisha maana ya maanga kwa ufupi, tena nitafundisha kipengele kingine. Na nitafundisha kipengele kinachosema alama zinazoonyesha kwamba anga lako linapingwa. Alama zinazoonyesha kwamba anga lako linapingwa. Anga ni nini? Anga ni nini? Anga ni nini? Anga ni nini? Kitabu cha Mwanzo, maanga ni nini? Kuna watu maisha yao yanapingwa, lakini changamoto ni kwamba anga lao linapingwa. Kuna watu huduma zao, ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji, wanaona huduma zao zinapingwa, hakuna msaada, hakuna watu wanainuka kwa ajili ya huduma, kuna kazi inaendelea, anakosa fedha za kuendesha injili na kazi ya Mungu. Unataka kujenga kanisa, pesa imekosa. Unataka kununua kiwanja cha kanisa, pesa imekosa. Unataka kufanya vitu fulani kwenye huduma, unataka kuhubiri redioni, unataka kuhubiri kwenye mitandao ya kijamii, pesa hakuna. Kuna vitu unatamani kufanya kwa ajili ya Mungu, lakini hakuna namna unaweza kufanya. Wengine ni biashara zao zimefungwa, maanga yao, anga la uchumi wao limefungwa, madirisha ya mbinguni, vitu haviendi, mambo hayaendi. Nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa maanga, na anga lako likifungwa ndio utaona mambo yanakuwa ni magumu na hayaendi. Kwa sababu tuna muda mchache siku ya leo, na naona nina muda wangu unakimbia kweli kweli. Nataka nikutafsirie, nataka tujifunze maana ya maanga, na baadaye tutakwenda kujifunza alama zinazoonyesha kwamba anga lako linapingwa. Na kwa neema ya Mungu tutasikiliza shuhuda, na baada ya shuhuda tutaomba na tutapokea simu. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73. Tunza namba hiyo, utapiga simu na utatuma meseji na tutakuhudumia hapa hapa redioni, na Mungu atakutendea ajabu na miujiza na ishara nyingi. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 7, Kariama Noza Katili Kataya Parika Zotaya Kenderi Katoya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 7, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 7 na mstari wa 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na mstari wa 11, maanga ni nini? Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11, maandiko yanasema, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 10 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Hii ni tafsiri inaonyesha wazi kwamba kumbe mbingu zina madirisha. Kwa hiyo kuna saa maanga yanafungwa. Nuhu kipindi hicho madirisha ya mbinguni yakafunguliwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mbingu zina milango na zina madirisha. Ukisoma kitabu pia cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 10 utaona kitu fulani hapo Bwana atakufundisha. Kitabu kile cha Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 10, Mayando robo sikataya palia nama zatari ya Korea. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha nyumba ya Mungu, mjue kama sitawafungulia madirisha. Kumbe kuna madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo ni tafsiri ya wazi ya kwamba kuna saa madirisha huwa yanafungwa na kuna saa Mungu anafungua madirisha. Anasema mjue kama sitawafungulia. Maana yake madirisha yalikuwa yamefungwa, mawingu, anga lilikuwa limefungwa, lakini kuna saa madirisha yanafunguliwa. Mtu mwingine ananiambia, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba kuna maanga. Wewe unajiuliza, unasema mtumishi wa Mungu unazungumza kuhusu nini? Unazungumza kuhusu nini? Unazungumza kuhusu nini? Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 na mstari wa 18 mpaka wa 19. My God, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18 mpaka wa 19. Utaona siri moja ambayo Mungu anazungumza na Petro. Mungu anazungumza na Petro hapa. Mathayo 16 mstari wa 18. Kai. Mstari wa 18 maandiko yanasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kai. Funguo za wapi? Za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa unajiuliza, ni funguo gani za mbinguni ambazo Petro alipewa? Petro alipewa funguo gani? Mbingu anazokaa Mungu, pale anapokaa Mungu ndio Petro alipewa hizo funguo.
Utapata majibu kwamba hapana, bali ni anga, funguo la maanga, mbingu kufunguliwa. Kuna mtu anasema bado mtumishi wa Mungu evangelist, sijaelewa unasema nini kuhusu maanga. My friend, kuna watu maisha yao hayaendi kwa sababu anga lao limefungwa. Kuna watu vitu vyao vimekwama kwa sababu maanga yao yamezuiwa. Kuna watu wana mazuio kwenye anga lao, kwa hiyo vitu vyao havifunguki. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 55 mpaka 56, utaona siri kubwa hapo. Nitafundisha zaidi siku ya Ijumaa. Kwa ufupi sana nataka kutajia maandiko haya. Pia ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka 13, utaona jinsi ambavyo anga na mbingu zilifunguka. Maandiko yanazungumza kwenye Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 13. Danieli ameenda kuomba siku 21, maandiko yanasema amefunga, hali chakula kitamu, hali nyama, hapaki mafuta wala hanywi divai. Amefunga na kuomba, lakini anga likafunga. Wakati majibu yanaletwa na malaika Gabrieli, akakutana na majeshi ya Uajemi katika anga, wakazuia majibu ya Danieli. Danieli akaomba mpaka siku ya 21, majibu yajaja. Ikafika siku ya 24 ndio malaika wa Bwana anashuka, anamwambia tangu ulipoanza kuomba siku ya kwanza majibu yaliletwa, lakini alipokuwa analeta majibu akakutana na hao wakuu wa anga. Ndipo akaenda mbinguni akamfuata malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli akaja akamsaidia kuipiga ile vita na akamwacha huko malaika Mikaeli anapiga vita. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 13 utaona vitu hapo. Ukisoma pia kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21 utaona habari za maanga. Na ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kai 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 kai. Aliziumba. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba mbingu, aliziumba mbingu, aliziumba mbingu na nchi. Maana there are heavens, kuna maanga, kuna maanga. Na maanga ili yafunguliwe, ili maisha yako yaende, lazima anga lako liwe wazi. Anga lako likiwa limefungwa, uwe na uhakika vitu vyako havitaenda. Nami tumeanza maombi ya siku 60 kuanzia kesho Jumatatu. Ni maombi ya kufungua anga, ni maombi ya kufungua anga. Siku 60 za maombi ya kufungua anga na kuangusha falme za kuzimu. Na nitakufundisha kwa ufupi leo. My God, my time is rushing very fast. Nitakufundisha kwa ufupi sana, nina dakika 3 za kukufundisha hapa. Alafu tutaenda kwenye kusikiliza ushuhuda, tutapokea simu na tutaomba. Nitakufundisha alama zinazoonyesha kwamba anga lako linapingwa. Nimekufundisha kwa ufupi maanga ni nini, lakini nitakufundisha zaidi kwa sababu ni somo ambalo nitaenda nalo kwa muda wa siku 60. Kwenye mitandao ya kijamii, madhabahu nitakayokuwa kanisani, nitakufundisha na utaelewa vizuri. Nitakufundisha hapa alama zinazoonyesha kwamba anga lako limefungwa. Alama namba 1 inaonyesha kwamba anga lako limefungwa, una ukuu wa ndani usiodhihirika nje. Kuna mtu ana ukuu ndani haudhihiriki nje. Watu wakimwona wanaona kama vile ameshajipata, lakini kiuhalisia hajajipata. Watu wakimwona wanaona kama vile ameshafanikiwa, lakini kiukweli hajafanikiwa. Watu wakimwona wanaona kama vile yeye ni mtu fulani wa viwango fulani, lakini kiukweli bado viwango vyake hajafika. Na wakati mwingine sio watu kumuona, yeye mwenyewe anajisikia kama vile ni mtu fulani, lakini akikaa kuyatazama maisha yake anaona bado mbona nina shida na mambo mengi yamenisibu na vitu vingi na misalaba mingi na mizigo mingi. Akikaa akijiangalia anaona ana ukuu ndani yake, lakini ule ukuu haujadhihirika nje. Ule ukuu haujadhihirika nje. My God, ule ukuu haujadhihirika wapi? Haujadhihirika nje. Hiyo ni tafsiri ya kwamba anga lako limefungwa. Namba 2, dalili inaonyesha kwamba anga lako limefungwa, kupoteza seasons, kupoteza nyakati. Ulikuwa unaenda vizuri alafu baadaye unashangaa umeshuka chini. Ulikuwa unaenda vizuri kwenye eneo la kutunza akiba, ulisema mwaka huu utaweka akiba, lazima ujikomboe, uweze ukapoteza maisha yako yawezi yakaenda bure. Umeenda vizuri, umeweka akiba, umeweka vizuri, umeweka vizuri, haujui ilifika lini ukaacha, haujui saa ngapi uliacha, ulijikuta tu umeshaacha. Ulisema mwaka huu ni mwaka wa neema na utukufu mkubwa. Sisi Shilloh Prayer Center Church mwaka huu kinabii Mungu alituambia ni mwaka wa neema na utukufu mkubwa. Ndio maana ukikaa kuangalia miaka yote, mwaka huu Bwana amejifunua, ametupatia neema na ametupa utukufu mkubwa ambao hatukuwa nao. Ukiangalia hata ujenzi wa kanisa vile ambavyo Mungu ametusaidia kwa namna ambayo sio ya kawaida. Akili zetu hazisingeweza kufanya, lakini Bwana ametufadhili. Mwaka huu umekuwa mwaka wa neema na utukufu mkubwa. Yale ambayo tumeshindwa kuyafanya muda mrefu tumeyafanya. Yesu ametenda maajabu, ishara na maajabu. Yes, huu mwaka ni mwaka wa utukufu na ni mwaka wa neema na utukufu mkubwa. Sawa. Kuna mtu anasema mwaka wangu huu ni mwaka wangu wa neema na ni mwaka wangu wa utukufu mkubwa. Ni mwaka wangu wa neema na utukufu mkubwa. Lakini hajui saa ngapi alipoteza majira. Akasema huu mwaka nitafanya kazi kwa bidii, nitajituma, nitafanya vizuri. Alikuwa anaenda vizuri kwenye eneo lake la uchumi, uchumi wake unaenda vizuri, lakini hakujua saa ngapi uchumi wake uliporomoka. Ilitokea tu ghafla binivu, uchumi wake hauendi tena, mambo hayasongi tena, mambo yameharibika, vitu haviendi. My God.
Alama ya tatu, nakufundisha kwa juu haraka haraka. Siku ya Ijumaa nitakufundisha kwa undani sana, utanielewa. Alama ya tatu inaonyesha kwamba anga lako linazuiwa na anga lako linapingwa ni kukandamizwa na kuishi katika utumwa. Danieli alipoona yale maono, alipoona yale maono alikuwa utumwani miaka 70, miaka imeshapita. Anasema kwa kusoma vitabu nimegundua tulitakiwa kukaa utumwani miaka kadhaa, miaka 70, lakini muda umeshapita. Ukiona unakaa kwenye utumwa, kuna watu wanakaa kwenye utumwa kwenye mausi, my God, my God, my God, my God, kwenye dhambi ambazo zimewapa utumwa. Wamekaa kwenye utumwa wa dhambi, hawezi kuishi bila zinaa, hawezi kuishi bila uchawi. Amekaa kwenye utumwa wa madeni, amekaa kwenye utumwa wa madeni, anadaiwa huku, anadaiwa huku, anadaiwa huku, anadaiwa kila pahala, anakaa kwenye maisha ya utumwa. My God, maisha ya utumwa. Maisha ya utumwa, maisha ya utumwa, maisha ya utumwa. Vitu gani vimekupa utumwa? Kuna watu ambao kwenye ndoa ambazo shetani amezifunga zimekuwa utumwa. Shetani amewazuia kuendelea, wamekaa kwenye utumwa wa umaskini, kwenye utumwa wa magonjwa. Kuna mtu mmoja kila siku lazima anywe madawa, maana yake ni utumwa. My God, yupo kwenye utumwa. Na alama ya nne itakayokuonyesha kwamba anga lako limezuiwa, unafanya mambo kwa ugumu na upinzani usiokuwa wa kawaida. Ukitaka kuoa kuna upinzani, ukitaka kufunga ndoa kuna upinzani, ukitaka kuanza mahusiano kuna upinzani, ukitaka kufanya biashara kuna upinzani, umeanza kazi kuna upinzani, ukitaka kufuga mifugo unakutana na upinzani. Unaishi kwenye upinzani mkali usiokuwa wa kawaida. Ni tafsiri ya kwamba anga lako limefungwa. Lakini ndani ya siku hizi 60 tunakwenda kufungua maanga, na wewe Bwana atakupandisha kutoka anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, mpaka anga la saba. Na utaona neema na fadhili za Mungu zikikufunika katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninayo experience Bwana wakati ananifunulia maanga na wakati Mungu ananiingiza katika maanga, yani nilikuwa naona vitu vya ajabu sana. There are strange things. Kuna vitu vya ajabu sana, ndio maana lazima tuombe kwa ajili ya kufungua maanga katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, ikiwa ndio kwanza umenisikia, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Ni huduma yetu inapatikana mahali panaitwa Shilloh Prayer Center and Church. Shilloh Prayer Center and Church ndio mahali tunapopatikana, na kanisa letu liko Mahina jijini Mwanza, jirani na shule inaitwa Alliance Girls. Tupo Mahina jirani na Alliance Girls. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73, 0618 67 12 73, 0618 0618 67 12 73. Hiyo ndio namba yetu ya huduma. Ndugu yangu, kuna watu wamefungwa, maanga yao yamezuiwa. Huyo anasema mimi naitwa Belta mchungaji, naomba uniombee nipate kazi na nipate mchumba anayempenda Mungu. Nakuombea Belita, Mungu akupe mchumba kai, akupe mchumba anayempenda Mungu, na Mungu akupe kazi katika jina la Yesu. Wacha tupokee simu kadhaa hapa kwa sababu ya muda wetu leo ni mchache, tunaweza tusisikilize shuhuda. Ameondoka huyu au bado yupo? Kai. Aha, kwenye line, halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina. Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani? Napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ayubu John, napiga simu kutoka hapa Mwanza Usagara.
Punguza sauti ya redio yako kidogo, mtu wa Mungu.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Ayubu John kutokea Ngara, Kagera, Tanzania.
Kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Sasa hivi uko wapi?
Ayubu, niko hapa Mwanza Usagara, hapa ndipo nafanya kazi hapa.
Upo Mwanza Usagara unafanya kazi. Ninakuombea Bwana afungue anga lako liwe wazi katika jina la Yesu, na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu.
Ndio mtumishi wa Mungu, nasumbuliwa na tumbo sana, inanisokota sana. Yaani nikitumia dawa sipati amani. Nimeshatumia dawa sana, tumbo inakaa inasokota.
Lakini hakuna majibu.
Sina majibu ndugu yangu.
Ninaona adui amekamata afya yako, na amekamata afya yako ili arudishe nyuma uchumi wako.
Ndio mzee wangu, tena kila nikishika hela haikai sawa.
Haikai.
Yes, adui anafanya hiyo. Hata huo ugonjwa haupo kama ugonjwa, umekuja kama umaskini. Kuna magonjwa yanakuja sio ugonjwa, ni umaskini. Shetani amekuja ili alete umaskini kwako. Lakini nakuombea katika jina la Yesu uwe hai na upone katika jina la Yesu.
Amina, naomba nisaidie.
Amen. Siku ya Jumapili tutakuwa na ibada kubwa ya meza ya Bwana. Utakula mwili wa Yesu na utakunywa damu ya Yesu. Itakuwa ni siku ya meza ya Bwana. Ninakualika Jumapili hii, itakuwa ni siku ya ukombozi wako.
Ndiyo.
Wewe na maisha yako mtakuwa huru kabisa.
Ndiyo. Sawa mchungaji.
Hautateseka tena wala hautateswa tena.
Sawa sawa.
Bwana atakupa neema ya kushinda katika jina la Yesu.
Amina sana.
Tusikilize pia Ijumaa saa 2 usiku utapata maelekezo mazuri na utafika madhabahuni pa Bwana.
Na?
Tusikilize pia Ijumaa saa 2 kamili usiku utapata maelekezo na utafika madhabahuni pa Bwana vizuri na Mungu atakutendea ajabu, ishara na miujiza.
Sawa mchungaji.
Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki popote pale ulipo. Ninakuombea neema, ninakuombea kibali na mkono wa Mungu kufunike katika jina la Yesu. Acha tupokee simu hii tena kwenye line. Halo.
Halo mchungaji,
Naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Rose kutoka Igogo.
Lozi kutoka Igogo. Ninakuombea anga lako liwe wazi katika jina la Yesu.
Amina, naomba mchungaji niombee nipate kazi. Pia mume wangu anadai hela kwa watu aliofanya nao kazi hawamlipi.
Changamoto ni kwamba maanga yenu yamefungwa, anga lako limefungwa.
Ndiyo.
Ndio maana unaona unafanya vitu. Sijui kama umesikiliza somo langu. Punguza sauti ya redio yako kidogo.
Ndiyo, nimesikiliza.
Kuna vitu unafanya vinafanyika kwa ugumu sana.
Ndiyo.
Na umekaa kwenye utumwa, shetani amekufunga kwenye utumwa. Huo ni utumwa shetani alicholeta. My God. Nataka Yesu akukomboe mwanangu Rose.
Ndiyo baba.
Ninakuombea katika jina la Yesu uwe hai na uishi. Hautakaa katika utumwa huo milele katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ninakualika madhabahuni pa Bwana siku ya Jumapili kwa ajili ya ushirika wa mtakatifu. Tutakula meza ya Bwana.
Ndiyo.
Utakuwa hai na utaishi.
Amina.
Amen. Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Wacha tusome message hapa chache kwa neema ya Bwana. Anasema, naitwa Rose, mchungaji, naomba niombee nipate kazi na mume wangu pia alipe madeni yake anayowadai watu. Nafungua maanga yenu katika jina la Yesu. Rose, Mungu awape neema. Kutoka Igogo, panda magari yanayokwenda mpaka Kisesa, shukia Buzuluga. Buzuluga panda bajaji zinazokwenda Maina Alliance. Shuka kituo kinaitwa Maina Alliance, kanisa lipo karibu na Alliance Girls. Ama tuma ujumbe ukifika Buzuluga ama ukifika piga simu hii siku ya Jumapili, utaelekezwa vizuri na utafika madhabahuni na utakombolewa na Mungu atakusaidia kabisa. Huyo anasema, mchungaji niombee, mimi nikishika hela hazikai na magonjwa yamekuwa mengi kwenye familia yangu, niombee. Ninakuombea Bwana akufungue katika jina la Yesu na anga lako liwe wazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Sylvester, nipo Usagara. Kila nikipata pesa kama 300,000 au 400,000 au 300,000, zote zinamalizikia ba. Huu ndio utumwa nilikuwa nazungumza. Watu wanakaa kwenye utumwa. Ukiona unaishi maisha ya utumwa, maana yake ni kwamba anga lako limefungwa na lengo ni kwamba adui anataka akuzuie. Watu ambao anga yao yamefungwa wanaishi maisha yasiyo na matokeo. Wanaishi, nimefundisha leo kanisani kuishi maisha yasiyo na matokeo. Wanaishi maisha yasiyo na matokeo. Anasema anaitwa yuko Usagara, kila akipata 300,000 au 400,000 zote zinaishia ba. Naomba niombee niache pombe, pia nataka tuonane. Sasa mpaka sasa sijajua shida nini, mtumishi wa Mungu. Anga lako limezuiwa. Adui anataka ubaki kwenye maisha duni. Kuna watu ambao Mungu anataka kufikishe, lakini adui anataka ubaki kwenye maisha duni. Kai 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 kai. Mimi ninakuombea mwanangu Sylvester. My God. Addiction, uraibu wa pombe, wa madawa ya kulevya, wa zinaa na mambo mengine yote, Yesu anaweza kuondoa. Tutakula mwili wa Yesu na tutakunywa damu ya Yesu Jumapili. Mwanangu Sylvester, hakikisha unafika madhabahuni pa Bwana Jumapili kwa ajili ya meza ya Bwana. Tuna ibada kubwa ya meza ya Bwana, Holy Communion Service. Tutakula mwili wa Yesu na tutakunywa damu ya Yesu. Kimaandiko Yesu anasema fanyeni hivi mara zote kwa kunikumbuka mimi. Tutakunywa damu ya Yesu na tutakula mwili wa Yesu na tutapona wote kwa jina la Yesu.
Hamu ya pombe, shauku ya sigara na mambo mengine yote huwa yanakomeshwa na mwili wa Yesu na damu ya Yesu. My friend, Jumapili itakuwa ni Jumapili sio kwa ya kawaida katika jina la Yesu. Naitwa Neema Mchungaji, naomba uniombee, sina mtoto kwenye ndoa yangu, nipo Nyakato. Na kuombea Yesu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Majira kama haya mwakani Bwana anakwenda kushangaza na utakuwa na shangwe na vigelegele na Bwana atakusaidia kabisa katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukinisikiliza hapa muda mrefu sasa na siku nyingi, ninakuombea neema ya kusimama katika wokovu. Najua kuna watu wengi wameokoka kupitia kipindi hiki. Wengine waliniambia mchungaji tumeacha pombe. Wengine waliniambia mchungaji tumeacha bangi. Wengine waliniambia mchungaji nimeacha mtu mmoja aliniambia ameacha masturbation. Masturbation. Ameacha masturbation. Wengine wamepona magonjwa. Tunazo shuhuda mbalimbali tutasikiliza siku ya Ijumaa shuhuda hapa. Wengine wamepona magonjwa, mambo fulani kwenye maisha yao yamefunguka, Bwana amewatendea. Popote pale ulipo, nataka nikuombee katika jina la Yesu. Wewe uliyepiga simu, ninakuombea neema ya Mungu ikufunike na nguvu ya Mungu ifunike. Usikose madhabahuni pa Bwana, Yesu akutendee. Huyu mwanangu Belta, ninakuombea mwanangu Belta upate kazi na upate mchumba katika jina la Yesu. Na utapata mchumba mwenye akili na maono. Mwenye akili na maono. Bwana atakutendea muujiza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Okay. Mahali pote pale unaponisikiliza, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Mimi ni mwinjilisti na ni mtume Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Wacha tupokee simu hii alafu tuombe, tusome na meseji moja alafu tufunge kipindi chetu siku leo. Aha, kwenye line, hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mchungaji, mimi naitwa Asha, nipo hapa Iseni.
Asha kutoka Isenyi.
Ndio.
Ndiyo mwanangu, niambie Bwana unataka kufanyie nini?
Yaani mimi mume wangu kanitelekeza, kaniacha sasa hivi ana mwaka bila kufika nyumbani.
Umetelekezwa.
Ndio, na pia nikishika pesa ndio nakuta zinaisha tu. Na nikiwa na nina mpango wa kufanya kitu nakuta hata sikitimizi.
Pesa ukitimizi. Umesikiliza somo nililofundisha hapa?
Ndio.
Umeelewa kwamba anga lako limefungwa?
Ndio.
Bwana afungue anga lako kwa jina la Yesu.
Amina.
Na Bwana arejeshe kibali chako kwa jina la Yesu.
Amina.
Na kukaribisha madhabahuni pa Bwana siku ya Jumapili. Itakuwa ni siku ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Tutakula meza ya Bwana.
Sawa.
Na maisha yako yatakuwa hai na utakuwa hai katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Niombe mume wangu arudi.
Ninamwombea na anarudi katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Kai, Mungu akupe neema mwanangu. Mungu akupe neema mwanangu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Naitwa Getruda kutoka Geita, naomba uniombee, ninaumwa tu kila mara. Bwana akuponye na akufungue Getruda katika jina la Yesu. Nina dakika chache sana kumaliza kipindi hiki. Tutakutana tena mahali hapa siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku. Usiache kufungulia redio yako 96.9. Mahali popote pale ulipofungulia redio hiyo siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku, na nguvu ya Mungu itakugusa. Utakuwa na muda mrefu sana wa kujifunza, muda mrefu wa neno na muda mrefu wa maombi. Wacha nikuombee mahali popote pale ulipo na nguvu ya Mungu kuguse. Mimi naitwa Mwinjilisti Emmanuel Panuel, mwinjilisti na mtume Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church. Katika jina la Yesu. Kamata mahali panapoumwa, shika mahali unapotaka ufunguliwe. Kama una fedha yako ikamate pale ulipo, shika chochote kile ulicho nacho. Nataka nikuombee na niachilie nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
My Father, my Father, in the name of Jesus. Ninakuita malango ya masaa kwa sababu ya neema na rehema zako. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye amekuwa akinisikiliza. Wengine wamekuwa wakinifuatilia wana mwezi mzima sasa, wengine wananifuatilia huu ni mwezi wa pili, wengine wananifuatilia muda mrefu sana. Bwana Yesu, ninaomba rehema zako ziwafunike na neema yako iwafunike katika jina la Yesu. Ninaachilia upako, naachilia nguvu na ninaachilia neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Wenye magonjwa, wenye mateso ya kila aina, yakaachilie maisha yao tangu sasa, wawe hai, wazima na wapone katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church. Namba yetu ya huduma ni 0618671273. Usiache kutusikiliza siku ya Ijumaa. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Neema ya Bwana ikufunike na rehema za Mungu ziwe juu yako. Tukutane madhabahuni pa Bwana kwenye ibada kubwa ya meza ya Bwana siku ya Jumapili. Mkono wa Mungu ukufunike. Shalom.